Sina swali, ile tu naomba tu ni hug tu. Sina swali nyingine.
Unaomba tu hug. Tunakuja hapo, tunakuja hapo.
Mi nampenda, nataka tu akuwe God fearing, caring, akuwe anatucare. Alafu pia as in we hivyo tu.
Ongea tu ikutoke, ongea hiyo kitu.
Hajasema ni as in ako ready kukaa na mtu, as in ana take time gani?
Kubebwa, hataki kubebwa.
Eh?
Nilikuwa ni mbebe alafu ni mbebe alafu ni mwag. Ndio.
We hutaki kubebwa? Unaogopa nini?
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fu. My feelings, my feeling, My feeling make it.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa majamaa wangu hapa maze, walinbox wako single wanataka watu, niko pin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kusahau, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze unataka kujengewa, unataka kufanywa interior design, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Unataka kufanywa interior design, kujengwa jikoni, kitu yote inaenda na ujenzi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Savannah wako sawa, ni connect. Nitawa reach out tuone venye kunaenda. Director, zumua bwana. Ehe, songa tu hapa sasa mrembo hapo. Jamaa wangu hapa wako sawa hapo sasa. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hawa.
Unaitwa Hawa.
Hawa.
Ehe, Hawa, Hawa. Hiyo ni jina. Hiyo ni jina mgeni. Hawa, umetoka wapi?
Kitengela.
Wewe ni msee wa Kitengela. Nyumbani ushagoni wapi?
Makunga, Kakamega.
Wewe ni msee wa Kakamega. Ehe, Olumuluya.
Eh.
Ehe, we Makunga.
Eh.
Ehe, najuanga Kiluya bwana. Mtu anakuja hapa zena Sentava bwana, wewe ni Mluya. So Hawa, uko na miaka ngapi?
22.
Uko na 22 years. Do you have maybe a kid?
Eh, mmoja.
Uko na mtoto mmoja. Uko na hapa Nairobi ama kwa ushago?
Ako ushago na mama.
Wako ushago na mamu. Ehe, Kitengela unafanya kazi ama ni kukaa tu?
Nafanya kazi.
Wewe unafanya kazi Kitengela.
Mm.
Ehe, sasa fanya hivi Hawa, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Mi niliku inbox juu nisha date watu wa huku na ni wakora. Nikaona labda huku naweza pata mtu at least ako serious. Ni tukae as in sitaki boyfriend, nataka mtu wa kukaa na yeye. Mm.
Ehe, uko single unataka bwana.
Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
Kutoka last year Feb.
Kutoka last year Feb. Last year Feb mpaka saa hizi hiyo tena ni tumefika Feb, hiyo ni mwaka mzima.
Eh.
Hapo Kitengela bwana, wasi wa Kitengela kwani hakuna kale kasharu tu unapita kakafanya
Wako lakini ni wakora. Mm.
Wako lakini wengi ni wakora.
Mm.
Ehe. Watu wa Kitengela bwana, kwani nyinyi mnakuanga wakora bwana? Ehe. So tuende kwa jamaa wangu hapa, si ndio? Ni aje?
Salama.
Sauti kidogo bwana. Bwana mwanaume.
Poa.
Ndio hiyo sasa bwana. Nimesikia salama. Nikasha inafaa unaroroa mpaka mrembo anaogopa, si ndio? Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lucas Odhiambo.
Unaitwa Lucas Odhiambo. Odhiambo Injaluo.
Ndio.
Ehe, inja kanye.
Ja Homa Bay.
Ja Homa Bay. An ja Kisumu.
Amano ber.
Ehe, ndio hiyo sasa. Najuanga Kijaluo. So bro, uko na miaka ngapi?
Sasa niko na 28.
Uko na 20 eh?
28 for now.
Uko na 28 for now. Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Homa Bay bado.
Wewe ni msee wa Homa Bay. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Sasa nakaa Thika.
Unakaa Thika. Ehe, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Nilikuwa inbox juu nilikuwa nataka mtu ako serious. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Kabisa.
Ehe, umekuwa single for how long?
Sasa hivi ni kama tuseme tu 6 years.
Eh?
6 years.
6 years. Miaka 6 bwana hapo Thika ujana tu karembo kanapita ukafanya
Wako, but hakuna mtu ako serious kama mimi. Nayo sikuwa nataka mtu ananikula kichwa kulingana na yale ilipita. Yeah.
Ehe, ni ile wako lakini ule mtu mwenye ako serious ndio hujapata bado.
Bado. Yeah.
Haya, do you have maybe a kid?
Yeah, niko na mtoto.
Uko na mtoto. Uko na hapa Nairobi ama kwa nyumbani?
Sasa niko naye Nairobi. Yeah.
Oh, uko naye hapa Nairobi. Ehe, hiyo ni vizuri by the way. Ukikaa karibu na mtoto unajua amekula nini, amefanya nini, si ndio? Sasa fanya hivi Hawa, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your Relationship nini ilifanyika ni kesi kukubaliana na Lucas has repeat the same mistake?
Mtu mimi nilikuwa na date, alikuwa na mtoto. Aliachiwa mtoto na bibi yake, mtoto akiwa mdogo, newborn. Nikamlelea mtoto hadi 3 years, hadi last year Feb. After nimelea mtoi akarudisha mama yake. Sasa venye alirudisha mama yake, hatungekaa kwa nyumba moja tukiwa wawili, mimi nikajitoa nikaenda kurent. Alafu na hiyo as in nataka mtu ako faithful na respect tu.
So unasema ulikuwa na jamaa, eh? Ukampata na mtoto mdogo, akakaa na ukakaa na huyo mtoto amefika 3 years, mama mtoto akarudi akachukua familia.
Eh.
So alileta mkae kwa nyumba nyinyi wote.
As in kama alimleta tu ndo mi nitoke, as in alishindwa tu venye ataniambia nitoke juu sikuwa nishaimkosea.
Oh, alikosa sababu. Unajua kuna wengine wanatafutia tafuta sababu akakosa akaamua ukuje tu alete tu ndio mwenyewe ujione na macho utoke.
Eh.
Haya, huyo ndio baba mtoto ama alikuwa mwingine?
Ah, si baba ya mtoto wangu.
Oh, alikuwa mwingine.
Eh.
Ehe. Guys, maze kama utaki mtu namwambia tu life life. Hakuna haja uanze kufanya vituko ndio mtu atoka ama ni aje?
Eh.
Ehe. Sasa bro, fanya hivi pia wewe, angalia kwa kamera, ambia useme hivi in your last relationship nini ilifanyika nini kesi kubaliana na Hawa as repeat the same mistake.
Mi hakuna kitu ilifanyika isipokuwa mama alifariki. Akaniacha na msichana.
As in alifariki, yani pole for that, pole for that. Alifariki hiyo 6 years nini?
Hapana, alikufa mbele. Sasa 6 years ni ile nimekaa single. Yeah.
Oh, alikufa
mbele. Yeah.
Wow. So ni ile hiyo ndio ilifanyika. Hiyo inaeleweka. Sorry for that. So mama mtoto ndiye alifariki, sasa yuko na mtoto, wewe unashughulikia.
Yeah, ambaye anaitwa Santel. Nampenda sana huyo. Na nilikuwa nataka mtu pia nampenda venye nampenda. Nda.
Ulikuwa unataka mtu anapenda Chantel. Chantel pia sisi tunakupenda. Ukiochi hivi da, jua tuko na baba hapa na sisi tunakupenda. So hiyo pia ndio ilifanyika, ndio maana.
Ndio.
So si ati kuna kitu ilifanyika, ni ile mapenzi ya Mungu.
Ndio. Yeah.
Ehe. Hiyo pia inaeleweka guys, eh? And sorry for that. We hope for the best. Ama ni aje?
Ndio.
Ehe. Sasa bro, niko hapa na Hawa. Hawa pia alinibox, ametoka Kakamega na anakaa hapa Kitengela. Nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Hawa ako sawa, ni connect. Ama Sentava, naona Hawa hayuko sawa, maybe niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hiyo?
Ndio.
Ehe, Hawa, niko hapa na Lucas, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Lucas wako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Lucas hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Eh.
Ehe, sasa songa hapa. Hapo. Sasa bro, songa hapa, time ni yako.
Hawa, mi nakupenda na kuona unanifurahisha sana. Ile tu venye nilikuwa nimeingia kwa show tu hivi nikaona unaweza. Sasa sijui mafikirio yako unafikiria nini kuhusu yangu.
Pia mi nimefurahishwa na wewe, as long as tu utakuwa faithful na respect ikue, nothing else.
Kwa hivyo ni ile unataka tu ni peaceful tu.
As in untake care hivyo tu venye yani nitakwambia aje, venye tu unaweza tunza familia yako hivyo tu.
Sawa. Mi Sentava mi nampenda, na kama ata ile tu venye nilikuwa nimesema ile ya mbele, kama ataheshimu hiyo mtoto, yani heshima kwa mtoto, na mimi sina shida. Nitampenda venye yako na nitampenda na mtoto wake. So ile kitu nasema kama tutapangana, anipe huyo mtoto yake tukae naye pamoja na mtoto. Unajua ukipenda ng'ombe unapenda na mtoto wake. So mi nakupenda hivyo tu venye nimekuona.
Ehe, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ukiona hiyo blush jua mambo si mbaya sana. So bro, uko na swali lingine maybe?
Sina swali, ile swali niko nayo ni yangu na yeye.
Muulize ndio hiyo sasa. Ndio, hapa guys, tunatakanga hivyo ukikuja. Unauliza mtu maswali yote ndio baadaye tukitoka hapa, usitoka hapa mmepatana, alafu tukifika huko nje unanipigia unaniambia Sentava, maze sikuwa nimeuliza demo hii kitu na nimemuuliza ameniambia iko hivi. Sasa hiyo kitu naona ni ngumu. Hapana. Heri uulize mtu hapa tumalize hii kesi sahi hapa, ama ni aje?
Ni hivyo.
Ama si wewe pia unataka kuulizwa?
Eh.
Ndio tukitoka hapa tukue vizuri, si ndio?
Ehe.
Ya, ile nilikuwa nataka kuuliza, nimesikia amesema ananipenda. Sasa sijui ananipenda kiunje ama kiundani. Sasa hiyo ndio sijui.
Mi nakupenda. Labda tukae kila mtu ajue, as in, mimi yani niko ready kukaa na wewe na nakupenda pia. Sasa the more ndakaa na wewe ndo tutajua na more. Ndo utajua venye mi niko, pia mi nitajua venye uko. Na mimi about mtoto mi sina shida, mi napenda watoi by the way, mi sijalea mtoto wangu. Yenye ndalea huyu mtoto tu poa.
Ehe.
Sawa, ni hivyo basi, amenifurahisha na kama amesema atakaa na mtoto huyo wangu na wake tuunganishe pamoja alafu tujenge familia. Sina nyingine, ni hiyo tu. Yeah.
Ehe.
Niko na swali.
Ehe, ndio hiyo sasa nilikuwa nakuja hapo, lazima bana kose swali haiwezi kosekana ama ni aje?
Sasa si unaona as in huko kihome, si amesema wife yake alikufa. Nilikuwa nimuulize kaa alimaliza kimila, anaelewa.
Ah, ndio huyo.
Sasa kimila hizo ni vitu ziko na tulimaliza. Sasa siwezi kuja kwa show kama kitu hatukuwa tumemaliza. So that why nimemkujia.
Okay.
Ehe, so ni ile uko comfortable juu amesema yeye ashamaliza kimila. Haya, uko na swali?
Sina swali, ile tu naomba tu ni hug tu. Sina swali nyingine.
Unaomba tu hug. Tunakuja hapo, tunakuja hapo. Wacha unapeleka syllabus, eh? Mtoto ako form 1, nini ako class 2 unampeleka form 3. Unataka anguke mtihani. Sasa tunakuja hapo, si ndio?
Ndio.
Sina hug tu unataka?
Hug kwanza kubwa, si kidogo. Ndio.
Unataka tu hug ile kubwa.
Ehe. Ndio.
Na ufichi.
Kabisa.
Sasa bro, tukimalizia nataka uangalie Hawa, umwambie maneno yake ya mwisho tukimalizia na sauti.
Mi nakupenda na naomba pia wewe unipende venye nakupenda. Asante, hivyo tu. Sina maneno mengine. Yeah.
Unampenda na unaomba pia akupende venye unampenda.
Ndio.
Hawa, nataka uambie Lucas maneno yake ya mwisho tukimalizia.
Mi nampenda, nataka tu akuwe God fearing, caring, akuwe anatucare. Alafu pia as in we hivyo tu.
Ongea tu ikutoke, ongea hiyo kitu. Alafu tunataka tu ongea ikutoke.
Alafu about job, kuna kitu amenielezea akiniambia sijui job yake ni ya mbali, unaona? As in uaminifu tu ikuwe, unajua hizo kazi za mbali mi siaminingi sana.
Bro, kazi yako ni ya mbali?
Huwa naendaga mbali sometimes. Si sana, si ati mara nyingi, lakini once once. Yeah.
Unaendanga mbali kama wapi?
Labda kama Tanzania, nchi za nje kidogo kidogo. Yeah.
So unasema wewe unataka tu hata kama anaenda kazi mbali hakuwa na uaminifu. Wewe ni mwaminifu?
Ndio kabisa. Kama singekuwa hivyo singekuja hapa. Yeah.
Inakubalika by the way. So uko sawa na hiyo?
Eh.
Haya, umemwambia maneno yake ya mwisho tukimalizia?
Eh.
Sasa ndio hiyo. Sasa tunakuja hapo kwenye Lucas alikuwa anaomba, alikuwa tu anataka tu ile hug ile kubwa ama ni aje?
Ndio. Yeah.
Mpaka unajishika hivi.
Kabisa. Nataka hiyo hug. Ni wewe unachelewa.
Mimi ndo nachelewesha hiyo hug.
Kabisa.
Guys,
Kama ni aje?
Eh.
Haya.
Sasa mimi ndo nawapeleka pole pole. Guys, naona hapa mapenzi imeanza kuwa moto, si ndio? Kama uko hapo nje maze, uko single, unataka kuwa kama Lucas na Hawa, unataka ni kuconnect ama uliona mtu kwa show, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sasa maze, nataka kuwa kama Lucas, ni connect. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Sasa tunakuja hapo. Tukimalizia guys, hii ndio inakuanga ile ya kuseal deal. Mtu anakula tight hug, tunamalizia, tunajua mambo imeenda iko sawa. Uko ready?
Kabisa.
Uko ready?
Eh.
Ndio hiyo sasa. Hii director, hii hug imeenda aje? Mimi sijaona hug.
Hataki kubebwa, hataki kubebwa. Nilikuwa ni mbebe alafu ni mbebe alafu ni mwag. Ndio.
We hutaki kubebwa? Unaogopa nini? Haya haya.
Ndio hiyo sasa. Makofi, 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 makofi. Hiyo sasa.
Ndio, nilikuwa nataka hivyo, sasa nimeridhika.
Iko sawa ama kuna ingine?
Ah, ni hivyo tu. Yeah.
Songa karibu, songa karibu. Hapo.
Alafu kuna kitu moja hajasema ni azina ako ready kukaa na mtu azina ana take time gani? Alafu pia sijamwambia job nafanya, mi nafanya job ya wines, so tunatoka late. Unapata sometimes tumetoka labda kitu saa 9 asubuhi. Tunatoka late. Sasa yenye akiweza niambia nataka kukaa na mimi siku fulani, itabidi niache hiyo job juu hakuna bwana atakubali bibi yake anarudi saa 8 kwa nyumba, unaona? Sasa hiyo place yenye anakaa labda kama mi ndo ndaenda huko niangalie job na huko.
Bro, unasikia hiyo?
Ndio, nimesikia. Saa hiyo haina shida, ni kupanga tutapanga na yeye. Yeah.
Ni kupanga mtapanga na yeye.
Tutapanga venye itakuwa. Yeah.
Uko ready kukaa na yeye?
Eh.
Hata namchelewesha.
Sima kamera tuende.
Eh?
Sima kamera tuondoke.
Nisime kamera tuende. Guys, leo hapa. Eh?
Sima kamera tuondoke.
Wewe uko ready na yeye kabisa?
Kabisa. Kabisa, hata tunaenda saa hizi. Yeah.
Guys, ni kumoto subscribe. Leo show ya leo mapenzi iko high high high. So guys, sisi tunashukuru maze. Tunashukuru kwa kukuja kwa show na tunawaombea maze. Nyumba inakuanga na maneno ndogo ndogo, si ndio? Before kitu ndogo mnaongea alafu mnasuluhisha ama ni aje?
Ndio, hapo ni sawa.
Mtu anasikiza mwingine alafu maneno inaenda sawa. Mimi natakanga hivi venye tunamaliza hapa after kama 6 months hivi uniambie bro, kuna harusi. Tumekuja harusi tunashukuru. After tena 6 months hivi bro, baby shower. Sisi tutamsimamia baby shower on me. Eh? Mimi nitakuja hapo kila kitu on me. Bora tu mniambie mimba mmepeana siku fulani na tutakuja ama ni aje guys? Watu wa Sentava Show wanaweza toka kitu bana. Alafu tukuje tusherehekee ama ni aje?
Kabisa.
So sisi bro tunashukuru kwa nyinyi kuja na pia muishi pamoja ama ni aje?
Ni hivyo.
Guys maze, it has been good. Kama uko hapo nje maze, umeona show ya leo venye imeenda vizuri. Kama uko hapo nje unataka ni connect pia, nimepeana namba. Bila kusahau tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kuna nyumba?
Niko na nyumba lakini Nimejenga lakini tutajenga ingine na yeye.
Ushajenga? Unaweza mjengea?
Kabisa.
Tuko hapa na Savannah Engineering Solution pia by the way wanafanya interior design, wanafanya kujenga manyumba pia, unaweza changamuka. Tuone rada niga namba yangu iko hapo, unaweza text ni wa reach out tuone rada ni gani. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching. Tunawapenda.